Is high in Olempitira location on the border of Nakuru and Narok counties as hundreds of families stare at eviction from their farms. Land surveyors and hired youth under heavy police security are installing new beacons and fencing off part of the land, claiming that they are under instructions from key figures in government. The families now want President William Ruto, who has been adversely mentioned in the matter, to clear the air, as some of them are now forced to seek alternative shelter.
It is a cry from hundreds of families from Olempitira Farm, which is on the border of Gilgil and Narok North constituencies, after surveyors and hired youth in the company of contingents of police officers invaded their farms unannounced, a place they have called home since independence.
Ile kashamba kidogo niko nayo ndio watu wanakuja na wanakuja na surveyors na wanakuja wanaweka mabeacon kila kona. Hawa watoto tutawapeleka wapi?
Walituambia twende mahali tunajua, kwa sababu wanajua ya kwamba hakuna mahali ati sisi hatuna nguvu.
For several days, the different groups of surveyors have left behind a trail of destruction on the farms. According to the residents, the groups claim to have been sent by key figures in government to fence off the land, which is a short distance from the disputed Ndabibi farm that extends to Naivasha in Nakuru County.
Walaghai wanaingia hapa wanasema ni ya rais. Ndio tunasema hata akikuwa ni rais, hata ile kasehemu tuko na ni hiyo kashamba yetu, ndio tu hii watoto wetu tutapeleka wapi?
Mwenye anafanya kazi hapa anatoa mashamba yetu, anasema yeye ni PA wa rais. Tunataka kuambia rais kama kweli si PA wako, jitokeze, watoe hao watu wametuuzia uoga kila saa hii.
The legitimacy of this exercise is in question. When we arrive, the surveyors, youth and police officers who have been using unmarked vehicles vanish into this home. The residents claim no communication has been done to them by the local administration.
Magari yale ambayo tunaona hapa hawana namba, na kama ukiona ile iko na namba iko upside down. Pia hawa watu hawatumii uniform wakati wanakuja kuthreaten watu hapa.
Hii maaskari wamevalia mask, hawasimamiwi na Kongoni police station, hawa command yao wanasema tu iko Nairobi.
Mimi nikikosekana ni askari ambaye wametumwa katika maeneo haya, kwa sababu wameniambia ninaweza kosekana na nikosekane maisha yangu yote.
The residents have lamented that the upcoming fence has cut them off from key amenities and infrastructure, even as they vow to fight for their land to the end.
Wakatufungia maji na maji yetu iko hapa chini, wametufungia. Wametufungia barabara hata ya watoto wetu kwenda shule. Sisi hatuna mahali ya kwenda, hata kama ni kwenda hospitali, hii ndio barabara yetu wametufungia.
Pengine wakuje tu walete greda wachimbe shimo waweke sisi wote huko, lakini hatuna walete greda ile kubwa achimbe afunike, ndio hawa watu hawataonekana. Hiyo mbegu iishe kabisa. Lakini hatutaenda.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.